Kuhusiana na masuala ya korona katika mji huo au kaunti hiyo ya Mombasa.
Naam, Nuru, kwa kweli kama siku nne zilizopita tuliona kwamba serikali pamoja na Wizara ya Afya iliweza kulegeza masharti ya kudhibiti ueneaji wa ugonjwa wa COVID-19, na mojawapo tu ya masharti ambayo yalilegezwa ni uvaaji wa barakoa, na hili ni swala ambalo limeibua hisia tofauti katika kaunti mbalimbali, na katika kaunti ya Mombasa ikiwemo mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikirekodi idadi kubwa ya visa vya korona, basi kuna changamoto kubwa. Na kulingana na mkuu wa afya katika kaunti hii Pauline Oginga anasema kwamba huenda kukawa na ongezeko la visa vya korona katika kaunti hii, ikilinganishwa kwamba tayari watu wameacha kuvaa barakoa, na katika sehemu nyingi tu ambazo kuna mchanganyiko, sehemu za umma, ukiangalia kwamba saizi tuko na sherehe za Pasaka ambazo zinafika, na pia watoto wameweza kufunga shule, wataweza kujumuika katika maeneo mbalimbali ya kujivinjari. Huenda kukawa na changamoto kubwa hasa kutokana na watu kutovaa barakoa. Na amesema kwamba tangia kisa cha kwanza kuripotiwa katika cha COVID-19 kuripotiwa nchini mnamo Machi 12 mwaka 2020, basi kaunti ya Mombasa imeweza kuwafanyia kutoa chanjo kwa takriban watu 450,000 katika kaunti tu ya Mombasa. Na tokea juzi masharti kuweza kulegezwa, basi idadi hii imepungua kwa kiasi kikubwa, na wanasema kwamba ni watu 5,000 tu ambao wameweza kupokea chanjo tangu masharti haya yaweze kulegezwa. Na hivyo basi maafisa wa afya wamekuwa wakitembea katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuhamasisha watu, ijapokuwa korona wanadhania kwamba imeisha, basi waweze kuzingatia masharti mengine ambayo yalikuwa yamewekwa kuzuia usambazaji wa COVID-19. Na tunaona kwamba pia amesema wale ambao walikuwa wamepokea chanjo ya kwanza basi huenda wakakosa kufika kupokea chanjo ya pili kutokana na kulegezwa kwa sharti hili la kutovaa barakoa, kwani wengi wanadhani kwamba tayari korona imeisha. Lakini kwa mengi zaidi, hebu tumsikize.
Tangu tuanze chanjo ya corona tumechanja takriban watu 400 Mombasa County. Watu 450,000. Lakini tangu CS Kagwe aongee na watu, which was good because nchi inaendelea kufunguka, lakini watu walichukulia ile ujumbe ambao ilipeanwa na waziri tofauti. Watu wetu wamekuwa wakitembea mtaani kule wakijaribu kufanya chanjo tangu hiyo Friday, lakini wanapata resistance. Unapata wengi wao wanawauliza kuwa wanaishi nchi gani. Yeah? Announcement ilishafanywa kuwa corona imeisha Kenya. Zile makanisa ambazo zilikuwa zimefanya booking ya kufanya chanjo on Sunday walipiga simu wakicancel watu wao wasichanjwe. Kwa hivyo tunahimiza watu wa Mombasa County wajitokezee uchanjwe. Kuna watu wetu wanatembea mchana na kuna watu wetu wanatembea usiku. Usiku wanatembea kwa clubs, wanatembea kwa mtaa, kwa nyumba za watu na kila mahali wakichanja watu. That's why we are reaching out to the citizen, kwa sababu ukiangalia hii trend yenye imeanza from weekend inamaanisha wale ambao walikuja first dose watakosa kuja second.
Masuala ambayo yameweza kuibuka toka sharti hilo kuondolewa, lakini ni taarifa ambayo tutakuwa tunaipika, kwani pia tumeweza kutembelea baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vikitoa huduma hizi za kutoa chanjo, lakini tukaona kwamba baadhi ya vituo hivyo haviko tena, lakini wanasema kwamba maafisa wa kutoa chanjo bado angalipo na wanahimizwa wananchi waweze kufika katika vituo hivi kupokea chanjo ili kudhibiti ugonjwa huu wa korona. Lakini ni taarifa kama nilivyosema, tutakuwa tunaipakua katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa. Tumesikiza.